Wewe unafanya nini hapa?
No, haikuwa umeniita. No, unajua.
Yaani mpaka akaleta kiti.
Sasa no, si nilikuwa nimeleta mgeni.
Mtumishi.
Mi kwanza nataka kumdefend. Ye ndo amenikaribisha.
Wow.
Actually, aliniuliza if I can walk up the steps, na kama singeweza hata angenibeba. So acha akae.
Sasa napkin.
Tu. Kamisi ni fua.
Sisi tulifungwa napkin.
Si tulifungwa napkin. Sasa unataka kuuliza swali gani ya swali ya Gen Z?
Kabisa.
Napkin.
Kama hivyo ndio unawakatia siku hizi.
Aje.
Ati ushaifungwa napkin. Sasa hiyo ni swali gani unatuuliza?
Nimekumbuka, nimekumbuka. Huyo hakufungwa, huyo alifungwa t-shirt.
Mi nilifungwa kamisi.
No, but most of us ilikuwa t-shirt.
No, mi nilikuwa napkin.
Kwani napkin ilikuwa jina?
Ulikuwa mafutani.
Sawa boy wa Kibombe, nyinyi mlikuwa mafutani.
Na mbaya.
Mafutani aje.
Butangu 90s alikuwa analipwa 30,000 90s.
Napkin zilikuwa ni moja.
30,000.
Yaani ukamaliza pesa ya mzaa tu hivyo.
Sasa mimi nilimaliza temu yake ndiye alimaliza.
Ma ndio ulikuwa unasimamia kura.
Temu yake ni mate yangu alimaliza. Hawa wanachuana kwa filamu nini?
Ndio ulisimamia kura.
Mimi nilikuwa first born, nilienjoy nini? Kwanza tulifuatanishwa hivi.
30,000.
Mzee alikuwa pombe. Wewe unacheza. Wewe mzee wachana eh.
Mtumishi, nimegundua hii Nairobi usiwahi kosa rafiki Mkamba. Best tu.
Na huyu niko naye kweli.
Dem.
Ha?
Usiwahi. Mkamba dem. Hata tu jirani usiwahi kosa.
Ni vile ninafikiria.
Exactly vile unafikiria tu.
Hai.
Hii Nairobi. Uko na best dem Mkamba?
Siniseme kama napenda kula.
Uko naye?
Sina.
Mtumishi.
Nipange tu. Niliona mmoja amana. Wamelanga pato.
Naona.
Patricia nao nomba. Malanga pato.
Sasa ulienda kuona wanaume.
Kuna Mkamba hapo alikuwa amening'ang'ania. Ati unajua Mluya na Mkamba? Nikamwambia ndio.
Acha nionyeshe kwa mdosi hii lazima.
Vitu zingine sukae hapa tufanye show.
Nakuja.
Kama maana anakuwa na mshene.
Umbea. Ai.
Umama.
Ai.
Nakaa tu hivi chini kidogo evidence. Nakaa hivi evidence.
Na kumbe ndiye alikuwa ananiambia ati wahag wahag, kumbe ananipiga picha.
Wewe unajua utakuja kunionyesha evidence zingine sitawahi heal kwa hii kipindi.
Na ni ukweli. Ita.
Sitawahi heal. Kuna evidence zingine sitaki kuona. Tunaona Korira ameshika
Tufuru.
Mavuru mbanya, kuna ile wimbo.
nini unaficha simu? Nini uko nayo hutaki tuone?
Na pesi ombe
Ni
Unaona wale wasiotaka kuonyesha kitu kwa simu.
mali.
Yaani usha move away from, sasa unataka kumtafutia ujaribu kutilt hivi.
Anaenda tu na anashindwa hiyo kitu haikui.
Unataka kuweka password ya M-Pesa.
Umempatia wewe picha moja na scroll zote.
Bwana.
Mwenyewe anajisukumia.
Kuna ile wimbo ilikuwa inaimba. Unakumbuka Makoma Posi?
Nalingio mwana zenenata. Nani na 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 na.
Nakulete tangao. Nakulichanga buchuma.
Samulima bojekeza.
Abalaba chumba. Yenye tumetoka mbali. Hey. Anaitwa Makoma.
Nalingio mwana zenenata.
Hatimaye maya iko hii.
I.
Msivunje ndoa yangu. I'm currently enjoying. Ndio niko tu honeymoon.
Kwani ichezi ni photo.
Mdosi yani unalazimisha photo icheze shwari. Amunipendi. Tapa ukifanya hivyo sikuchi hiyo saloon tena.
Kwani ulikuwa saloon?
Utangaza. Ni kinyozi.
Sio hizo.
Sio ndio ulikuwa unasema ni haki mpaka mtosi. Yeah, alisema ati haki hata mtosi. Haki.
Hii simu ya Dappa inafaa iweke mahali Y point na Bible ikemewe, ikemewe irudi vizuri.
Iko na usherati.
Hiyo ni simu ya mwanadamu tu anatembea.
Ni kamisi tu. Wallahi mdosi.
Dapizo.
Ni kamisi tu.
Ai, mimi naogopa bwana, muokoke.
Sini ndo hii.
Si mtosi si mu. Yes.
Na ni screenshot ya mzungu. Huyu ashaingia Oslo. Ako Norway ndani.
Ma WhatsApp. Si ndio ile ma WhatsApp group, ma app. Mavitu za ma app ni hatari. Hey, kamisi unasema wali redesign.
Nakuuliza utaona yote ama
Wali redesign kamisi.
kwani
Ilikuwa imetolewa, si ndio Kori? Si hata wewe uliona kwa ile heavyweight. Ama hiyo wanakuja na kinyasa.
Ah, mamba.
Basi hiyo ni video ya kitambo.
Mamba. Mkisii hata hawezi kuwa mamba.
Hii mamba inamaanisha nini?
Hata lia.
Mamba ni venye unajua kwa nini wanafikiri mamba haziliangi? Juu ziko kwa maji.
Yeah, literally.
Kama mwanaume ukitaka mtu asijione unalia, ukioga, kukinyesha ama kwa giza.
Yes.
Wewe zima tu stima.
Okhwesikha.
Okuwesika ndio hiyo.
Ni nini wewe? Woke up.
Wakati be like nini?
Nini bana?
Lakini wawasha light wakupata unalia.
Mtu hawezi hauwezi mwanaume ni ngumu kumpata.
Unaweza aibika.
Hata uki ni deny deny deny. Deny.
Sio mimi.
Ai ni makoma. Alafu kulikuwa na mimi. Awilo longomba amapurukututu mame bayai juena.
We.
Naitwa Wamlangata hapa.
Ni nini mtumishi? Ni ile ile ile. Tiding.
Turume.
Hey, bosi, nini unasmile hivyo?
I'm happy for my people. Hona.
Enyewe you are happy.
Yaani mnaenjoy tu peke yenyu, lakini you guys are not good people.
No, si iko wapi ile video ya Mtosi alitumia uko na?
Hey,
You guys are not good people.
Muoneshe ndio asifikirie.
Nilitumiwa video.
Si tulirecord, walituforce wakasema it's, si tulikuambia.
Mimi sitaki mnitumie video. Why are you sending me video?
Hapana, no, the demand from the place.
From above.
Ni wewe ndio time yako imekuwa short and
Schedule ya mdozi imemnyima vitu mingi
imeshikana.
Bwana, sasa hii wiki yote niko na exams.
sana.
Exam ya leo nimepiga nusu, system ikani lock out. Mwah.
Ulikuwa unafanyia kwa nyumba?
Eh, si ni online.
Oh, lazima ufae suti ukifaa exam.
Eh, mtumishi.
Ni nini kwani?
Hauna six pack.
Mimi sasa si nime hapana, hapana. Utanini watu wa six pack.
Haribu ndoa. Hiyo mama amekufinya kifua bwana.
Utaarifu ndoa. Si huyo ndiye anafinyanga hata huyu. Ni huyo huyo, siseme ati nilipewa special treatment, hakuna. I think huyo ndiye anadili na wageni wa Dappa.
Special for mtumishi.
Nini hiyo? Huko unaletewa juice glass inaanguka chini. Ilianguka, sahani ndio ilianza, glasi ikafuata.
Watu wa Mungu.
Bwana, mimi pia natafuta time tu nikuje. Ni venye tu sasa bwana, kama hii wiki niko na exam.
Wamekungoja.
Eh, bro, wacha niangalie hata schedule yangu.
Unafanya mtosi na hii pesa yote pato unasoma shule.
Sisomi hata juu ya pesa.
Oh, ulisema 2032 nasimama gavana wapi?
Sijui hata nini iliniingiza huko. Gavana wa president.
Oh, ah.
Hakuna venye unaweza toka.
Walisema kwanza hiyo siku walisema ukiingia wanafunga juu yako. Hey, nikasema mtosi ataenjoy.
So kesho niko na diplomatic protocols and intercultural communication.
Hey,
Alafu on Wednesday niko na foreign policy analysis.
unipate class. Hey, mi unipate class hakuna.
Mimi kwanza nikifunzwa
Ai.
Alafu on Saturday niko na national security and diplomacy.
inatokea huko.
Hey.
Mimi unanifunza na inatokea huko.
Ndakuwa CS wa security.
Leo hii ya conflict management imekuwa na conflict na mimi sana. Sasa hiyo ni asubuhi, ingine pia ni asubuhi, asubuhi Wednesday, then ya Saturday ni afternoon. Yeah, so
Sasa ukisomea security ni kama unataka Murkomen ajipange.
Murkomen tu atapangwa.
maybe.
Ninakumbuka nikisoma media. Hai. Hiyo kitu si mchezo. Itaki mtu mzima.
Masomo ya mtu mzima nayo ni ngumu.
Ai, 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 ai. Kwanza mimi ilikuwa inakucha saa hiyo ninafaa nifanye main exam. Ninafaa niko na show. Sasa ilibidi nifanye supplementary.
Yeah.
Zote nilifanya supplementary. Hiyo kitu si mchezo. Ai. Acha tu nibaki na diploma yangu.
Kitu ni deadly.
I'm good. Ai.
Anyway, yote 9 10.
Masters.
Kuna ilikuwa inafaa nipatie.
No, wewe ndio ulisema uko na ile ya Charlene.
Wewe ndio ulikuwa na mkahe yetu.
Mimi.
Ulisema ya Charlene ukaipostpone tume.
Tumeingoja kwa hamu na gamu.
Muhaya Charlene mimi.
Hey.
Mimi nikaongea juu ya Muhaya Charlene mimi.
Ah.
Tukataka kuleta guest wa pili, ukasema tusongeshe. Sasa ukasema saa hii ndio kuna moments.
Situsongeze tena kwa moja ya mwisho.
Tuko ready.
No worries.
Tuko tayari.
Mwenye unajua itakangi laziness.
Bana, unajua nani amekasirika na huyo bwana Charlene Kanyari? Kanyari amekasirika.
Amekasirika mbaya sana.
Kwani alikuwa anataka Charlene aolewe na nani?
Chiwawa.
Ati oh.
Lakini hata ule jamaa alikuwa amevaa aje shwari. Kwa anakaa kashakwa. Kofia ndio hiyo, longi,
Alafu bike iko ndani.
shinyasa. Shinyasa. Yaani chibunguyu kwanza.
Kinyasa gani? Ile.
Unajua huyu kijana ako na pesa inatoshana aje wewe?
Haina shida, hatuna shida na pesa zake.
Unajua watu wako na pesa wanavanga vile wanataka.
I know. Na uta wachache. Unaona alikuwa amevaa koti juu ya shati.
Ati?
Kwani unataka avae shati
Ai
Lakini
juu ya koti?
bwana.
ile shati naye ni kubwa mdosi.
Ai. Ile alikuwa amevaa kama mheshimiwa wa Mantelcon.
Na kofia.
When you go to Rome,
Uone hata father in law vile alikuwa amevaa vizuri.
Father-in-law alikuwa kama kijana.
Bana. Na yeye ndiye alikuwa the opposite.
but nyinyi mbona mnaangalia harusi ya watu na mnaangalia manguo?
Na walituwekea ya nini?
We are the consumers.
We muliona machopa zilikuwa hapo.
Walituwekea ya nini? Hizo ni za kukomboa. Si tunajua.
Sukomboe yako.
Itafika.
Komboa yako usimamishe matasia tuone.
Wanakomboanga wapi?
Will matazia.
Kama kukomboa chopa ni shilingi 2, we komboa yako na ikufikisha na ikungoje. Yani ipark, yani tulikuwa na parking nilihesabu chopa kama 13.
Niliona
Zimerelax na hizo 1 2 3 4 zilikuwa ngapi?
63
63 choppers. Ya kwenda na kurudi ama zote zimesimama?
zimesimama.
Ruto ako na space ya kusimamisha chopa 63.
Hiyo kiwanja huku, kwani nani alifyeka kiwanja?
Unajua mi nilikuwa na invitation.
Ilikuwa tukue na huyu jamaa, mimi ndio nilifyeka.
Sina kwambia niko na namba ya Sudi.
Okay, unaweza kuwa na namba.
Sudi aliniambia, "Mai kijana, come we go." Sasa nilikuwa na pilika pilika.
Si ungeenda uone. Unaenda tu hivi ukirudi cancel Larry Madowo. Mimi niliangalia hivi nikasema, hey, thank God sikuitwa huku.
Hey.
Juu ningeitwa. Mimi ningeitwa.
Bala. Bala.
Mungu tu te, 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 te. Pia mimi ningeland tu juu Kilgoris nani mbali. Ningeland tu na nifike hapo pia mnione nikidance nikidance nikirudi hivi.
Ni mbali.
Jiwachie Obinna Show Live.
Hey, yeah.
Na tulijua tu.
Wa!
Tulijua bila Obinna ni project ya serikali.
I know. I know. Serikali.
Ndio hiyo.
Hey.
Sasa mimi niwache keki, niwache chakula.
Ile minofu ya huko hata unajua mi nilifikiria sana.
Niliona hata huyu msanii wa Tanzania hata yeye alikuwa na PF tu kama mtu wa mkono.
Mgani huyo?
Rayvanny.
Rayvanny.
Alikuwa huko?
Hey.
Hey, kwanza sasa yeye ndio unaonanga hizi vitu wasanii wanafanya hapa wa Kenya.
Hii vitu ya kuenda mahali kuna nini
Sasa ile wameandika 0808 Charlene Wet.
hapo.
Hapo ndio alikuwa anajirecord. Nika hata alikuwa nobody.
Mimi sijaona hiyo by the way.
Alikuwa, I wish hiyo video iko Google tu
Sasa haezi onekana. Hapo ni kama alikuwa kama mimi.
Haku perform
hakuperform. Si tulikuwa na Chamgenge aliperform, yeye hatukuwa tunamtambua.
Chama Genge.
Ni hawa wa huko wa Kilgoris anaitwa nani? Huyu ndiye anawajua.
Kina Vicky Brilliant hao.
Hawa nani? Anaitwa cha Mali Safi Chito, hao ndio walikuwa mastaa.
Waliona Rayvanny vibaya sana.
Aya, Rayvanny huko Kilgoris hawajui ati wana hawajui hiyo. Ah.
Sikukuu kukupata we mdoli.
Wewe mdoli hawajui hiyo.
Huku tunataka chamge chamge tulu tulu pukubli. Kubune paria.
Hiyo.
Nakwambia kuna huyu jamaa mwenye Ruto.
Simu ya Dappa.
Ah ah. Obacha bwana simu yangu. Kwa kona.
Kuna mtu mwenye Ruto alimbeba kwa gari yake bwana.
Wicknell.
Ruto akadrive.
Anaitwa Wicknell.
Jamaa amejisikia
How ukiona Ruto atrivingi mtu tu hivyo hivyo.
Bwana Ruto akudrive kwa gari.
Hata ushaiona akidrive hata Charlene kweli?
hata tu bibi
Wacha Charlene
Kama George Ruto
yake ushai
bibi yake.
wapi? Kama George Ruto ndiye alikuwa na mdrive. Yeye ndiye alikuwa na drive baba yake.
kama jamaa
Wicknell anadriviwa na anapiga selfie.
Tafuta pesa bwana, drive na president.
Hey.
ako na pesa huyu.
We, nani wewe unaweza drive na president?
Vibaya sana. Weakness. Sione kwa profile yake ni ma private jet tu.
Na ma president yana
Nimeona
Ule mzee saa anavaa hivi saa moja GDP ya Uganda.
yote.
GDP ni
GDP ni growth. Ni kama ukuwe na boil uvimbe.
Tuseme tu
Uvimbe wa Uganda.
chana na huyu jamaa. Sema tu budget ya Uganda.
saa
Saa yake moja.
Wicknell, saa Wicknell. Na ananga msichana. I mean sikumwa.
sawa na manyi na mhokosi hambaja tengera
Sasa ni nini?
Sobola mtosi ndio.
Baba tenga.
No, sobola mtosi ndio.
Oh.
Sasa mimi nimefanya nini?
Hai.
Kutengela inaingilia wapi ala?
Namwambia saa atenge. Apange maneno.
Nani atenge?
Venyana huyo mtu venyana wasichana.
We hauna mtu.
Tenge hababa.
Mi miaka 6.
Oni ana mtu ama naongelea nani?
Ule
Wicknell.
Weekend.
Umejaje Wicknell ana?
si huyu ndiye anasema sasa ndio namwambia panga.
Ah, wacheni kwa siu bwana.
Ako nayo?
Pangira Wakenya.
Alikuwa kwa hiyo gari backstage. Ah. Hey, Weekend bana.
Yaani mimi nimeona tu venye amefurahia kujirecord.
Hey.
Kasema kweli ukipata opportunity tumia.
Bwana ile bwana ile harusi bwana. Mimi ningeitwa leo mungenikanzo.
Ile ni harusi. Cancel, cancel.
Ya, mimi mungenikanzo bwana.
Rayvanny alizungukia hapo tu kama mtu hajulikani. Ah.
Sijaona hiyo video yake, I'll try
Ilikuwa
Google tu Rayvanny on nini wedding Koito.
and find it.
Ako amevaa white na matundo inaitwa aje hizi?
Matuta.
Ilikuwa na matuta.
Google.
Rayvanny on Koitos Koito. Unajua kwa Wakale Koito ndio harusi.
Hizo zingine kidogo tricky.
Ati white wedding. Hiyo ni vitu gani? Hiyo ukimesa hata afadhali warudie. Uliza Korir ndio huyo hapa. Hiyo ndio kusema final. Ndio unaona machopa zilikuwa 15 tu hawezi repeat. Na president ni mjanja, alimwambia tumalize hii mwaka, next year mambo inaweza geuka nikuwe raia. Ishia hapa. Ni vitu ni kupanga kazi.
Watu wengi sana wanajiuliza huyu kijana ni nani?
Kumbe kijana alikuwa chokora. Yes.
Wacha.
Tanzania. Hiyo natangaza.
Ona.
Hiyo ucha Google.
Wachanga kupenda kuleta mauongo hapa pia wewe.
No. Mtu No, huyo kijana alikuwa kwa street by the way.
Anayumba yumbia tu hapa.
Akaanza kusaidia watoto machokora. Kumbe akaitwa G8, ni G8. Yeah, akaitwa akapresent hiyo G7. Akaitwa akapresent hiyo motion. Na hivyo ndio aliomoka. Alikuwa na kina George Bush nini? 207, yes. Nimefanya research kidogo, si ati niko nje.
Na kama alikuwa kwa street basi mbona mko na wasiwasi venye alikuwa amevaa?
Kwa sababu sasa kama ulitoka kwa street sasa unafaaje hivyo? Mbona unakumbuka streets? Alafu alikuwa amevaa rangi za TP, TCP na kofia ya mwenye TCP. Au kopi? Hakuwa na 411 bana.
Bana ule mtu alikatiaje shati?
No, but Charlene ni msimbo.
Nawaambianga sisi ugly we are on demand.
O nyinyi. Hizi ugly siku hizi wanaitwa mamba.
Sisi mamamba. Na tunaenda na vitu msuri msuri.
Bana, alafu kuna reel alishoot sasa wakiwa tu na Charlene.
Hiyo makofi naye ilinisinya bwana.
Uliona? Anashika tu Charlene anamsipanga. Ah, walai.
Pim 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 kwa gari.
Wacha bwana.
Kwa hiyo masita alimusi
Unapika aje mtoto wa president nini?
Hata Wakenya waliboeka sana.
president kusema nini? Sipazi papa yake amupike.
Mpi angalia. Wacha
Kuye
Hana
bwana.
sasa hapo wakiweka ile wimbo ya kuye bindu bikhole pangalia.
panga papa. Nyuma ya kwanza alikuwa nyuma ya Mercedes akimpika.
Wacha bwana, mnadanganyanga saa ingine.
Hiyo reel siko.
Pia we download iko hiyo.
Sina simu.
Mimi real nimeona nyingine huyu jamaa amechanganyikiwa kwa stage, ajui asonge mbele, ajui aongee na Ruto, president
Hii
Si hiyo,
nini.
sasa ilikuwa masaa ya honeymoon, hii
hiyo yao wawili tu.
Na kuna tu ingine pia nimeona, but pia watu pia wako na shida na ile dress ya brown ya Charlene. Hiyo dress ya brown wanasema ah!
Sasa hiyo akiwa na hiyo dress ya brown walikuwa ndio Mercedes iende, Charlene akatoa kitole hivi akioneshana. Bana wakiwa tu wawili. Jamaa kimdrive. Bana
Akampangalia.
nyuma ya Mercedes numberless.
Amepika government.
Ai.
Akiwa Tanzania. Na Tanzania ni wapole, ingekuwa ni Mkenya.
Sasa hivi hey. Na alimupangalia mara mbili. Nika alikuwa na two term.
I think iko hapa.
Hebu.
Ona, ona,
Hii.
Yes, this one. Ngoja uone.
ona.
Ngoja, ngoja.
Pangalia. Pangalia.
Umeona?
Ana test mitambo.
Two term.
Ah. Oh, amempiga two term.
Tatu.
Akamwongeza tatu. Is that a sign? Mambo ni three term.
Three term. Ala.
Na kako na tumiradi.
Na Charlene tu kame relax.
Unataka fanya nini na ni bwana yake? Mpaka nikaona Charlene akikuwa kwa baby girl moment, mpaka anamlalia zile za niko la
Ona venye wanaangaliana.
Ule ni wa Charlene wa kuuza sausage Daystar.
Hata Charlene alikuwa anataka kumwekelea busu, lakini jamani Watanzania hawajui hizi vitu sana.
Busu. Unaona?
Hey.
Akamwa.
Unaona Charlene alikuwa anataka kumkonga kitu.
Oh.
Lakini huu mtu wa makofia
Money talks louder.
Hii ni love.
Ina ni love.
ni la.
I know love when I see it.
Na ni kama wako wawili. Unaona?
Na unajua Charlene ange
Hii tumbo hii.
Charlene ako na nini? Hiyo tumbo ume.
Hii tumbo hii.
Charlene
Sikudanganya. Tu
Ai.
hii hata nikauoni hata
Mungu moja.
Sasa umejua kuangalia mimba wewe.
Two term. Two term. Hata angalia forehead.
Umesema August 7th.
Angalia.
Wanasua hii watu wawili.
Hawa. Angalia hata macho isha kuanza kukua.
Mapua imekuwa round.
Ule anaangalianga ujauzito kwa mama anaitwa.
Na ni ndefu. Hii.
Oh.
Two term. Hawa.
Unajua huyo ashaanza kuwa mkunga.
Sikuda hawa. Hata unaona makucha imeanza kuwa nono.
Lakini Charlene,
Yote 9 10, congratulate.
Hongera.
Sasa wasichana, congratulations.
Sema congratulations. Wivu ni ya nini?
Nimesema congratulations. Wasichana wa Foetu wamefunguliwa njia.
Charlene, we are happy for you.
Yeah.
Huyu jamaa anaitwa nani?
In case of anything we come for
Isaya.
Isaya.
you.
Isaya Yunge.
Isaya, tulindie huyu msichana wetu ana mambo mingi huyo.
Yunge. Ah, huyu anakuwa ametulia.
Huyu ananga mambo mingi.
Charlene anakuwa amerelax, ana mambo.
One mkono, ona, ona.
Cheki tu.
Na huyu jamaa anamshika shikaje?
Yani
Yaani hata oko.
Nitolee hizo vitu sitaki kuangalia.
ni uchungu.
Inauma. Yaani Charlene amepita tu mbele yetu hivi bwana kama, lakini pia nyinyi maduanzi.
Sio sisi.
Nyinyi wanaume wa Kenya nyinyi.
But.
Sisi wa Nigeria.
Anyi mlishawahi bado huko.
Yaani Charlene amepita katikati yenyu kimchezo na kaenda. Ah, nyinyi ni maembe bwana.
No, kulikuwa na first boyfriend Mkenya.
Nyinyi ni maembe. Na ule dota mwingine tena ameenda Nigeria.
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 Kuna June.
Yes.
June ameenda Nigeria.
Nigeria.
Charlene ameenda Tanzania. Nani amebaki?
Kuna huyu eh? Kuna mwingine, kuna adopted. Stephanie Ruto.
Ako how old?
Ako teenage.
Oh.
Kuna huyu ule alikuwa anatembea naye.
Wachana na watoto.
Oh,
Kunao tutoto tudogo tudogo because pia ameadopt watoto kadhaa, but nasema sasa wale wake wale
si kuna huyu Wake ni mmoja amebaki.
Kama ni moja amebaki basi sasa tuanze kutembea tembea area ya State House huko.
Tuata. Na Charlene unajua angekuwa karibu, nilikuwa na namba yake.
Itabidi sasa.
Pitanga tu mbele ya State House.
State House huwezi, afadhali private.
Itabidi sasa Mkenya moja aamue tu atutolee nani?
Private home. Kilgoris.
Atutolee mama
Eh?
kwa soko.
Mama ya nani?
Mama mgani?
Suluhu.
Si Suluhu ako na bwana.
Suluhu bwana yake kwanza ako na wasi.
Nini maana huyu jamaa?
Mkenya, tunataka Mkenya
Suluhu ako
Suluhu ameolewa na
Mkenya.
Enda ulete guest, wachana huyu jamaa. Wa Tanzania tafadhali tunaomba mtusameni, huyu hayuko 100%.
ya tafadhali.
Huyu tunamsaidia kidogo. Ye ni mkunga lakini tena. Yes, Suluhu is married, happily married.
Twende.
Ni venye husband yake si Mkenya. Angekuwa Mkenya mngekuwa mnaona kila mahali, hey guys, what's up? I'm the guy.
Ama ni ule jamaa wetu mnono mwenye ana mwelekeo. Sasa semanga na
Who's this guy? Hebu sema pole.
samahani wenzangu. Nawapenda sana.
Shwa, mnatembeanga tu mkibounce hivi.
Thank you.
We, uko aje?
Niko poa.
Songea huku kidogo, songea huku kidogo.
Niwakaribie?
Ya hapa.
Umekaa mbali na mamamba. Unajua show leo imejaa na mamamba full. Sasa imebidi tubadilishe tactic kidogo, tulete watu wa kusafisha kipindi.
Ya.
Okay.
Geuka hivi kidogo Jill. Umeface huku sana.
Si mmesema niwakaribie?
Utukaribie, si utuangalie sana hivyo. Ona Dappa maana maintain eye contact. Hivyo iko sawa.
Hivyo
So
Unajua
iko poa?
hii kamera ikupate profile vizuri.
Ehe.
There you go.
Hapo ni fiti.
Hapo iko best.
Tuko celibate sasa.
Thank you.
Si tu. Ya.
Sasa umeniruka.
Moja.
Usaidia mgeni na kinywaji. Wewe unafanya nini hapa?
No, haikuwa umeniita. No, unajua?
Yaani mpaka akaleta kiti.
Sasa no, si nilikuwa nimeleta mgeni.
Mtumishi.
Mi kwanza nataka kumdefend.
Yeah.
Yeye ndo amenikaribisha.
Wow.
Actually, aliniuliza if I can walk up the steps, na kama asingeweza hata angenibeba. So acha akae.
Sasa.